Happy new month, ladies and gentlemen. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Haya ni yale ambayo yameweza kutendeka hapa nchini. Kwa kila mwaka mnamo tarehe 1 mwezi wa Mei ama ukipenda mwezi wa 5 ni siku kuu ya wafanyakazi, nikimaanisha LABOUR DAY. First of all, happy LABOUR Day from Kenyan Media. Siku hii wafanyakazi hawaendi kazini bali wanapumzika na kuweza kufurahia ile contribution ambayo wameweza kutoa kuelekea kwa taifa, na vile vile siku hiyo huwa wanatarajia mema kutoka kwa serikali in terms of nyongeza ya mishahara. Na siku hii kwa kila mwaka huwa inaongozwa na rais wakiwa wanasaidiana na katibu mkuu wa wafanyakazi hapa nchini Francis Atwoli, ambapo hii leo hafla hii inazidi kufanyika ama imeweza kufanyika upande wa Uhuru Gardens, Nairobi. Taswira ni kama hiyo jinsi ambavyo unaona hizo picha. Picha ya kwanza ndio hiyo hapo, Atwoli wakiwa naye Florence Bore, waziri wa wafanyakazi pamoja na Rigathi Gachagua. Nyuma unaona kiwanja ni empty. Picha ya pili ndio hiyo yake Rais William Ruto akiwa amewasili, anatembea kwa zulia jekundu ama ukipenda red carpet. Hapo mbele yake ama kando yake ni maafisa wa polisi peke yake wale wa kucheza parapanda. Nyuma unaona ni kiwanja ambacho kiko empty. In short, watu wameweza ama waliweza kususia kufika kwenye mkutano wa LABOUR DAY ambao ulikuwa unafanyika upande wa Uhuru Garden. Na hii ni hafla ya pili ambayo tunasema ambayo William Ruto anaongoza kama rais tangia alipoweza kuingia mamlakani 2022, because hafla ya kwanza ilikuwa ni May 1st 2023 na hii ni ya pili May 2024, na taswira ni kama hii. I want you to look at it keenly.
Zinaweza kuambiwa kwa ziweze kuhakikisha kuwa zinaondoa wafanyikazi wao katika maeneo hayo, kuhakikisha kuwa wapo salama, au vipi Kasichana?
Kweli kabisa Sarafina, na pia tu kukumbusha mtazamaji kwamba leo ni siku kuu ama ni siku ya sherehe, siku ya kusherehekea wafanyakazi wote. Kwa hivyo bila shaka watu wengi leo hawajaweza kwenda kazini. Kwa
Ya kwamba mnaendelea kwa njia wake anapita hapa mbele. Asanteni sana, mnafanya kazi nzuri ya kutengeneza manguo, na sisi tunazidi kuambia ya kwamba muhakikishe.
Perhaps to prophesize from the government today. Okay, to just cut you short, that is the arrival of the head of state, President William Ruto.
Pale Mai Mahiu. Na vile vile tunatarajia vile vile kuweza kupata maoni tu ya baadhi ya Wakenya ambao wameweza kufika hapa. Basi tutakuwa tukiongea nao tukiweza kuwahoji tu kuweza kuendelea kusikia wanatarajia nini ama kikubwa kando na mishahara. Ni kipi tena ambacho wanatarajia kusikia katika sherehe hizi za Mei Mosi ambazo siku zote zimekuwa zikiadhimishwa, na tukiweza tu kuangazia miaka.
Umeweza kuona mpenzi mtazamaji taswira jinsi ambavyo ilikuwa. So in this video tunataka kuweza kuangazia ni kitu gani ambacho kiliweza kuwafanya Wakenya licha kwamba waliweza kupewa holiday ya kupumzika, wafanyakazi both from the formal and informal kutoka kwa serikali pamoja na makampuni kuweza kupumzika, mbona hawakuweza kusherehekea siku ya LABOUR DAY waweze kujumuika na rais pamoja na Francis Atwoli upande wa Uhuru Gardens. Lakini kabla ya hapo, wacha nikuombe mpenzi mtazamaji, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele. Karibu na uweze kutuambia ni ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele. I have only 3 reasons ambazo zimeweza kuwafanya Wakenya kutohudhuria hafla hii ya ambayo William Ruto alikuwa anaongoza ya LABOUR DAY. Reason number 1, it's because of underpayment of workers. We have workers who are working in formal and formal. Kwa makampuni pamoja na serikali, wote wanalipwa mishahara midogo. Kitu hichi kinawafanya ama kimeweza kuwafanya wafanyakazi kutohudhuria hafla hii kwa sababu wanajua kwamba wataweza kwenda pale wasije wakaongezewa mishahara.
Take an example. The other day we saw the security guards. Kumbe kuna security guards ambao wanatutazama. Niliweza kuwaita jina fulani wakanikataza, wakatuambia Mr. Eagle 8, we are security guards, walinzi, usituite hilo jina. The other day walinzi ama ukipenda security walikuwa wanalalamika kwamba wanalipwa mishahara midogo, na hivyo basi mkuu wao ambaye anaitwa Fazul Mohamed akaweza kupropose kwamba every security guard aweze kulipwa mshahara, yani mshahara wao usiwe chini ya shilingi 30,000. Atwoli pamoja na serikali wakakataa. Yani ni short, wanasema ati kwamba serikali, yani security guard wawe wakilipwa mishahara ya chini ya 20,000, 10,000 hapo hivyo. Lakini Fazul Mohamed alikuwa amesema kwamba because hawa security guards wako na familia wanafaa kulipwa kati ya mishahara ya shilingi 30,000 na kuelekea juu. So baada ya serikali kuweza kukataa, Fazul Mohamed aliweza kuwakataza wafanyakazi wake ambao ni security guard wasije wakaenda upande wa Uhuru Garden. In fact, kwa yule ambaye ni mtumizi wa mitandao ya kijamii, mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba Fazul Mohamed mnamo siku ya Jumanne tarehe 30 Aprili aliweza kuandika barua akiwa nakataza serikali pamoja na COTU kwamba hataweza kufika kwenye mkutano wa LABOUR Day kwa sababu wamekataa kuongezea security guard pesa. Nikiweza kukusomea paragrafu moja ambayo Fazul Mohamed aliweza kuandika, iliweza kusomeka hivi: No, thank you Mzee Atwoli, I will not attend LABOUR DAY celebration. Akaandika hivi: COTU is the subject of an active forensic investigation under section 30 of the Act of the collection and use of 1 billion that has over the years been deducted from private security guards and remitted to COTU Kenya. Therefore, an authority, we are conflicted and must with a clear conscience decline the invitation to attend the LABOUR DAY celebration. At any time in the course of our duty, if we are confronted with the decision of supporting hardworking and underpaid Kenyan workers on one end or indulging in a flamboyant lifestyle and luxurious trips are financed by sweat of hardworking and underpaid workers on the other hand, the authorities without hesitation will choose and prioritize to stand on the side which supports improved welfare and empowerment of the Kenyan workers. Wakaweza kuandika barua ambayo walikuwa nakataza Bwana Atwoli pamoja na rais kwamba hawataweza kufika pale because they are underpaid. Madaktari na wao wako kwenye mgomo because they are underpaid. Interns wanataka waweze kuongezewa nyongeza ya mishahara na wao wanagoma. So they don't see the reason as to why wataweza kufika LABOUR DAY kipindi ambapo wako underpaid. Even the JSC, Junior Secondary School teachers, the other day I saw them protesting because of underpayment. JSC wanasema kwamba 17,000 that they are being paid, hiyo ni mishahara kidogo, hata Rachel Ruto hawezi akalipwa. Wakasema kwamba ile mishahara ni kidogo, kwa hivyo wanataka mishahara kubwa. Because of underpayment, workers hawakuweza kufika upande wa Uhuru Garden kuweza kusherehekea siku ya wafanyakazi. Walimu walikuwa na ujumbe kama huu.
We demand that the Teacher Service Commission must respect the judgment that was given by the courts. And that these teachers must be confirmed with immediate effect. And their arrears, they have worked for this country for a full 1 year, must be paid immediately. Failure to this, we are announcing an industrial action that will paralyze all the JSS learning institutions in this country.
Second reason ambayo iliweza kuwafanya wafanyakazi kutofika kwenye ule mkutano wa Labor Day upande wa Uhuru Garden ambao ulikuwa unaongozwa naye Atwoli na Rais William Ruto, it's because of high rate of unemployment. Hapa nchini tuko na wafanyakazi wengi ambao hawafanyi kazi, hawana kazi. Wengine wao waliweza kufutwa kazi because serikali iliweza kuintroduce high taxation. Tangia utawala huu ulipoweza kuingia mamlakani, walileta taxes ambazo ni nyingi, ambazo zimeweza kufanya makampuni mengi kuweza kuwafuta wafanyakazi wao kazi. Kipindi ambapo waliweza kuwafuta kazi, waliweza kupeana reason because serikali imeweza kuongeza ushuru mwingi. So high rate of unemployment iliweza kuwafanya Wakenya wengi wale ambao wako kwenye kazi kuweza kuungana na wapendwa wao ambao hawana kazi na wakaweza kususia kufika upande wa Uhuru Garden kusherehekea siku ya wafanyakazi. Kuna wanafunzi ambao wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu hawana kazi. Tuko na walimu ambao wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu hawana kazi. So high rate of unemployment iliweza kuwafanya wasije wakafika kwenye uwanja wa Uhuru Garden kuweza kujumuika na Atwoli pamoja na William Ruto kwenye siku ya kusherehekea wafanyakazi. Sababu ya tatu, it's because of fake promises. Wakenya wamekwisha gundua kwa hii serikali kwamba kila siku ambayo William Ruto anapata nafasi, kitu ambacho anaeneza ni uongo. There was no reason ambayo ingewafanya Wakenya watoke makwao waelekee Nairobi, waende Uhuru Garden, waende kupewa ahadi za uongo. So because of fake promises, Wakenya walikataa. Sababu ya mwisho, it's because of floods. Mafuriko, mafuriko, mafuriko. Mvua imekuwa ikinyesha hapa nchini. So Mkenya hawezi akatoka kwake hana umbrella aende kusikiliza mtu atawaambia ukora alafu anyeshewe. Because of floods, barabara nyingi hapa nchini zimeweza kusombwa na maji, uwanja zimeweza kujaa na maji, wakaweza kukataa kuelekea upande wa Uhuru Garden kuweza kujumuika na William Samoei Ruto kwenye siku ya wafanyakazi. I don't know what is your take, that is my take. Wewe unaona ni reason gani ambayo iliweza kuwafanya wananchi kutofika kwenye ule mkutano wa William Samoei Ruto upande wa Uhuru Garden? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi.